Hii movie inahusu mshikaji mmoja huwaga hapendi kabisa mademu wala kujichanganya na mtu yoyote. Jamaa anaitwa Dean, lakini kuna mrembo mwingine huyo hapa anaitwa Emma. Emma huwaga anapenda sana shule na hapa ndo kwanza anajiandaa ili aende shuleni. Yeye usimwambie kabisa na vitu vya kuenjoy enjoy, yeye ni kitabu tu. Anaingia shuleni hapa, kuna huyu binti anakutana naye, anatokea kuwa rafiki yake. Huyu anaitwa Lizi. Wakati anaongea hapa, kuna huyu mchizi anakuja kutokea hapa, anamsalimia Emma. Huyu jamaa anaitwa Sylvester. Basi Lizi akampenda kishenzi. Na huku mwamba Dini yeye anacheza zake game, ndio vitu vyake. Huwaga hana time na wanafunzi wenzie kabisa. Huku shuleni akiwa yuko darasani, Emma anamuona akiwa na kata zake epo. Sasa mwalimu anamfuata, anaanza kumuhoji kwa nini amekuja na kisu shuleni. Emma akamwambia Lizi kwamba yani huyu huwaga ni mkorofi tu. Sasa Emma hamkubali kabisa huyu mchizi Dini. Hapa linakuja tangazo moja la kwamba kuna safari ambayo itafanyika kesho na basi itaondoka saa 1 asubuhi. Kila mmoja alifurahi sana kuhusiana na hii safari. Basi Emma alifurahi sana na kufurahia wazazi wake kuweza kumfanya aende na yeye katika hii trip. Ikiwa Dini yeye wazi kabisa haya mambo na hakuwa anataka kwenda, ila mzazi wake alimforce sana ili aweze kwenda na ajichanganye na watu wengine, sio kushinda tu peke yake na kucheza cheza magemu yani. Dini ilibidi akubali. Na hapa tunaona wamefika tayari katika kisiwa ambacho watakuwepo kwa muda kidogo hapa. Basi kila mtu ana furaha kinoma kufika huku, ana enjoy kabisa, kila mtu kimuona katika sura yake. Hapa ni hotelini walipofikia, wanaogelea kwenye swimming, lakini mwamba yeye haungani nao kabisa, anawatazama tu kwa juu. Wakati Emma yuko huku ndani, anakuja kupewa taarifa kwamba usiku kutakuwa na party nzuri sana, kwa hivyo ili waende. Lakini Emma naye sio vitu vyake kabisa hivi, anakuwa na goma, hawezi kwenda kabisa huko. Lakini mwisho wa siku alikuja tu akakubali kwa sababu ya company. Hapa ni kwenye party na Dini yupo, kila mmoja yuko na mpenzi wake, lakini mwamba Dini amekaa kivyake tu. Na hapa Emma anapita. Dini anachokifanya ni kumtania Emma kwamba ni muda sasa wewe kutafuta mwanaume. Emma akamwambia Dini, hii haikuhusu, fata mambo yako. Sasa mara ghafla katika ile party walikuwa ndani ya boti, wanakuja polisi wanaolinda maji pale. Hao polisi walikuja hapa kwa sababu walipata taarifa kwamba wanafunzi hawa wanatumia madawa ya kulevya, kwa hivyo kila mmoja akawa anayamwaga hapa. Lakini tunamuona Emma anadumbukia ndani ya maji na anayeona ni Dini. Basi Dini baada ya kumuona Emma ilibidi amfuate ili aweze kumsaidia. Basi wakawahi wakapata kama kimtumbwi fulani hapo, na hapa ilibidi wajifiche katika hiki kimtumbwi wakihofia polisi watawashika wanafunzi wote. Basi akakata kamba ya kile kimtumbwi kilichokuwa imeunganisha na boti yao. Sasa hapa Emma anajaribu kuuliza kwa nini alikata kamba, na mchizi akamwambia yeye hataki kukamatwa na polisi. Mara ghafla mvua ikaanza kunyesha, wakati ukiwa anategemea kwamba polisi wakiondoka na wao wafuate nyuma wanzie, lakini mvua ilinyesha kubwa sana ikapelekea kwamba mawimbi yawapeleke mbali ambako hawapajui kabisa. Basi walijikuta hapa katikati ya bahari ikiwa hakuna chochote ambacho wanaweza kupata, hata mtandao kabisa hamna. Wakati wanaendelea kwenda kwenda, mara wanaona kisiwa kwa mbali sana. Walichokifanya ilibidi wakifate kile kisiwa, pengine wanaweza kupata msaada kule. Baada ya kufika hapa, Emma anajaribu kuangalia tena mtandao katika simu yake, lakini mtandao hausomi kabisa, na Dini akaokota kama kigani fulani hivi ambacho kinaweza kawa anapiga ili kupata msaada. Basi wakaingia ndani ya kisiwa. Sasa wakati wameingia ndani ya msitu kabisa hapa, wanakutana na mazingira mazuri kweli. Yeye Dini hawazi kabisa kuhusiana na nyumbani, lakini Emma hamuelewi kabisa Dini kwa nini hawazi kabisa. Mchizi tu anafurahi, anamwambia kwamba piga picha za ukumbusho, ni pazuri sana. Na huku ni kule hotelini walikofikia. Lizi anatoa taarifa ya kwamba hamuoni kabisa rafiki yake Emma, lakini pia ikatoka taarifa nyingine kwamba sio Emma tu aliyepotea peke yake, lakini hata Dini haonekani. Basi hapa taarifa ilifika mpaka kwa polisi, na hii trip ilibidi waicancel kwa sababu tayari matatizo yameanza kutokea. Basi na huku wazazi wa Emma na wazazi wa Dini wote waliambiwa, walipaniki kinoma, wakaja hapa shuleni kuuliza imekuwaje kuwaje. Lakini huku katika kisiwa maisha mengine yanaanza kuendelea. Wanajaribu kuja kuangalia kiboti chao, lakini hawaoni, maji yalishakibeba mapema. Sasa ilibidi wakubali kubaki tu pale mpaka usiku huu hapo unaingia. Asubuhi Dini anashtuka amuoni Emma. Sasa anaanza kumtafuta, anamkuta huko katika beach, anakuwa yuko na chora pale, anamuuliza unafanya nini? Emma anachokijibu ni kwamba inabidi watafute msaada, na akiandika hivi pengine kutokea juu watu wataona. Na huku wazazi walipewa taarifa kwamba polisi wameshaanza kuwatafuta kina Dini na Emma. Basi wao wavumilivu wanaotafuta katika bahari nzima. Maisha ya huku sasa inabidi wayakubali kwa sababu msaada hautokei. Wanachokifanya ni kujenga hata kijumba cha kujizuia pale. Chakula chao sasa ni kuchoma samaki na matunda tu, hawana chakula kingine ambacho walikuwa nacho. Sasa walilala pamoja, na ili kumweka comfortable Emma, Dini ilibidi amkumbatie. Siku inafuata Emma anaingia hapo kwenye maporomoko kuoga. Sasa anakuja Dini. Dini anajaribu kumuita, Emma anamfokea kwamba yeye anaoga, akatafuta sehemu nyingine ya kukaa. Mchizi Dini akasema mimi nakulinda, siwezi nikakuacha wewe peke yako hapa. Na huko mjini vituo vya TV vinatangaza kwamba polisi wametoa taarifa ya kwamba kuwapata hawa ni wazima imekuwa ngumu sana. Kwa hivyo sasa wanaanza kutafuta miili yao ili wawazishe wazazi sana. Basi helikopta zilianza kuwa zinawatafuta kwa juu huku, lakini hakukuwa na mafanikio kabisa ya kuwaona. Huko kisiwani Emma alianza kulalamika kwamba anamisi familia yake. Sasa alichokifanya Dini ni kuja kumpa maneno ya kumcomfort, kumwambia kwamba asijali, anaamini ndugu zao wanawatafuta kinoma, hivyo ni swala la subira na watapata tu msaada. Sasa Emma mara ghafla hamuoni Dini. Wakati anamtafuta akajikuta ameanguka na akaumia. Dini ilibidi aanze kumsaidia lile donda. Wakati Dini anamsaidia lile donda, Emma anamtazama Dini kwa kuanza kumpenda kinoma. Basi hii siku ya Ya leo ni mara ya kwanza Emma na Dini wanakaa pamoja kupiga stori. Basi mvua ikaanza kunyesha wakiwa hapa hapa kisiwani. Alichokifanya Dini alikuwa anacheza katika mvua akiwa anafurahi kweli, na hapa alikuja akaingia na yeye Emma, wakaanza kucheza pamoja, na hapa ukaribu wao unazidi mpaka inafikia hatua sasa wanasogeleana kimahaba kinoma. Na huku ni mwezi sasa umepita, hawa hawajaonekana kabisa na hawajarudi nyumbani. Vyombo vya habari na polisi wanatangaza huku kwamba bado wanaendelea kuwatafuta, lakini hali ni ngumu kinoma. Kadri wanavyozidi kukaa pale katika kile kisiwa, wanazidi kuwa karibu zaidi na wanacheza pamoja wakienjoy kile kisiwa. Basi kama kawaida anapokaa mwanaume na mwanamke, ilifikia hatua mpaka wakaanza mambo ya kishenzi, mambo ya kikubwa. Basi Emma yeye alikuwa hajawahi kabisa kufanya, akaanza kudiskasi na Dini kwamba kile kitu yeye alijifunza wapi, na Dini alianza kuelezea. Na hapa Emma akamwambia Dini kwamba yeye alipenda na ndio mara ya kwanza yake kufanya, lakini pia anahitaji kuwa na experience zaidi ya hiko kitu. Kwa hiyo muda ambao wako hapa wafanye sana tu. Sasa hapa wakati wanatafuta matunda huku, mara wanasikia ndege inapita. Basi ikabidi atafute kile kigani ambacho kinaweza kapiga juu ili waweze kuonekana, lakini tafuta hajakiona na ndege ikaondoka. Siku zinakwenda, matumaini ya kuonekana yanaanza kupungua. Leo Dini anashambuliwa na mnyama wakati Emma anamtafuta. Emma anashtuka kuona damu, mchizi ameshika na kisu, lakini bahati nzuri mnyama ndiyo tayari alikuwa amekufa. Basi kama kawaida waliendelea na maisha yao pale katika kisiwa vizuri tu, kwani wameshaanza kuzoea mpaka kuwinda. Sasa leo wakiwa wamelala hapa juu, kukawa na kinyani kinawatupia tupia vitu vyao kilivyoiba. Basi hapa ndio wanakuja kugundua kwamba kile kibunduki kilibwa na hiki kinyani. Basi wakakiomba na kikawatupia, na muda si mrefu wakasikia helikopta ikipita. Basi waliwahi pale na kupiga kile kibunduki juu, helikopta ikafanikiwa kuwapata, na sasa ni baada ya miezi 3 wanarudishwa huko nyumbani. Basi walisubiriwa hapa airport na wanafunzi, ikiwa na wazazi wao wapo. Ni kitu cha furaha sana kuwapata, walifurahi sana kila mmoja. Leo Dini akaamua kumtembelea Emma usiku, wote wakawa wanatamani wangekuwa wameendelea kukaa katika kile kisiwa. Na hapa Dini anajaribu kumkisi Emma. Basi Emma akamtoa kidogo na kumwambia kwamba wazazi wake mara nyingi wanakuja kuwa wanamwangalia, lakini karibu katika party ambayo wazazi wananifanyia kwa sababu nimerudi. Sasa hapa ndio siku ya party. Dini anajikuta yuko peke yake, kila mtu yuko na mtu wake. Dini anajaribu kumuita Emma ili wawe karibu, lakini Emma anamkataa Dini. Basi Dini akaamua kuondoka zake katika ile party, na Emma alianza kuwa anampotezea mchizi. Mchizi hakuwa anajali, aliamua kukausha na yeye. Leo Emma anajaribu kumpigia Dini, lakini Dini hapokei simu zake. Na leo kukawa na party usiku. Sasa Dini hakuwa ameenda, baba yake kamsihi aende. Na huku katika party Emma ndio anaingia, yuko na rafiki zake hapa. Baada ya kuangalia dirishani, anaona mchizi ananyeshewa mvua huko. Huyu ni Dini. Basi Emma alikumbuka mbali huko kipindi wako kisiwani, ilibidi asogee na yeye kwenda kunyeshewa na mvua pamoja. Na hapa ndio picha yetu inaisha. Hawa wawili tayari wameamua kuwa wapenzi. Kama umependa usisahau kusubscribe. Mimi ninaleta wako Boda 8.